Sasa kwa sababu unatupenda, turejeshe kwako, uisha funua mioyo yetu kwako. Tukufu, ukamilifu, uaminifu, wokovu, ukarimu, nuru, hukumu, achana mfalme Jehova. Kwa mamlaka kutoka mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninasema kinyume na nguvu za giza, ewe shetani, Bwana na akukemee. Bwana na akukemee, Bwana ketie mtakatifu na akukemee ewe shetani. Pepo nguvu za giza, pepo nguvu za kuzimu, pepo nguvu za anga, ninakuhamisha, hama katika ibada hii, hama katika nyumba ya sala, hama katika maombi. Kwa jina la Yesu, shuka kuzimu, sema ya kuzimu. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Roho wachafu, pepo wabaya na nguvu za majini, katika jina la Yesu, shuka kuzimuni. Shuka kuzimuni shetani. Moto wa Mungu kulamba, pepo hapo, roho chafu majini, nenda kuzimuni katika jina la Yesu. Laana ya uchawi, uganga, rozi, shuka kuzimuni. Uchawi, uganga, rozi, shuka kuzimuni katika jina la Yesu. Pepo wa usingizi, shuka kuzimuni. Kuona njaa, kupiga miayo, kiburi cha uzima, shuka kuzimuni katika jina la Yesu. Shuka kuzimuni, kiburi cha uzima, shetani na kazi zako, shuka kuzimuni kwa jina la Yesu. Laana ya dhambi, laana ya magonjwa, laana ya nguvu za mauti, ninakushusha kuzimuni. Ajali za barabara, shuka kuzimuni kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamalaki Jehova, tamalaki mtakatifu, tamalaki Bwana utukufu. Fundisha njia tupasao kuiendea. Kristo Yesu mwanao ni kiongozi katika njia ya mbinguni. Kristo Yesu mwanao ni mshauri wa ajabu. Baba ukamilifu, Mwokozi uliye pamoja nasi katika neema na kweli, kwa jina la Kristo Yesu aliye hai milele. Amina. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ni nanyi yote. Ninawasalimu kwa busu takatifu na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Amina, mbarikiwe. Tukae sasa. Sasa kwenye vyombo huku wanakwaya wahamia huku wabaki fundi mitambo. Wanakwaya wao hawapendi kujifunza na hawapendi kuomba. Wao wanataka muda wote ni wa sifa. Unasikia? Kwa hiyo hapa kana, na hapa kana, ningekuuliza ni nani aliyeanzisha kupiga vyombo Tanzania? Si ungesema mpaka Kongo aliyeleta kupiga vyombo. Mpaka yani Afrika Mashariki aliyeleta kupiga nini? Ilikuwa bado ni ngoma zamani. Ungeshindwa kuniambia. Ila ningekwambia na ni kwaya gani iliyokuwa ya kwanza Tanzania mpaka ikaalikwa kwenda Ujerumani. Anyway, I see. Na mpigaji wa vyombo alikuwa ni Mzee Kulola. Alisoma tu darasa la 8 la zamani, akaenda nje kusomea lecture uchoraji. Kwa hiyo akakuta missionary ni zamani kwenye miaka bado ya 50 wanapiga vyombo magita. Sasa huko ilikuwa tukasema hii sio disco, akasema hapana, kibiblia ndio hivi. Ndio akajifunza kupiga magara tone, wakati kupiga ndio akarudi Tanganyika, bado Tanganyika kufundisha kupiga nini vyombo kwamba ni halali. Amina. Sasa kwa wanakwaya sehemu nyingi ugonjwa huu umeanzia kanisa la EAGT kwa watoto wa Mzee Kulola. Ninyi mngeona mnaburuzwa tu, ningewaambia hivi, kupiga dalamu. Wapiga dalamu sehemu zote. Nimefika sehemu nyingi, Kongo wapi nimefika, Rwanda, nimefika nyingi mpaka nimewahi kukaribishwa na mpishi wa rais. Mpishi wa chakula cha nani? Cha rais. Wewe ungeliona niko tu hapa, wakinisikia wenzangu kule wakakuta niko kwenye hema hii hawataamini. Kwa hiyo mengine Mungu tu anatufanya kushuka. Tunamwachia heshima. Unanisikia? Kwamba kupiga daramu hivi mikono kwenye rebo kwamba mkipiga daramu mikono iwe hivi. Sasa mwaka 88 walikaribishwa wa Kenya. Walikaribishwa kwenye crusade za Mzee Kulola, bado alikuwepo ni mpigaji machachari kijana, ile fresh watu walikuwa wanafanya hivi. Sasa watu wanasema, ala, kumbe ni hivyo tu. Na kumbe kupiga tena mufanye. Eti mengine mamikoko haya sio ya kweli. Mnasikia? Somo letu leo ni katika Mathayo 28, tuenende tukawafundishe. Ninashukuru ninapoona vijana pale, tena nimefurahi. Vijana wadogo tu wanatoka nje nje kuja kututembelea, kufanya kazi.
Kweli kipigo walichokipata na mimi kimenitandika hapo kidogo. Japokuwa nimepata majanga mengi, nakumbuka majanga kwenye ndege mara mbili. Nanusurika. Kuna wakati mmoja pilot akatangaza kwamba bawa moja la ndege limeshindwa kufanya kazi, ndege imeanza kuteremka. Tukiwa angani, watu wote kimya. Wewe hiyo ni kabila pamoja. Wakaenda tupata kimya wote, hakuna. Na vyakula hivyo kwa vikitengezwa mle na bia, waliokuwa wanakunywa bia wakaweka pale. Safari hii nimefika Mwanza, sikumkuta nani dereva wangu wa taxi kunipeleka airport. Ilikuwa ni Jumatatu. Nimekwambia saa ngapi we mara fulani, akasema jamu ni kubwa sana Mwanza. Hamna, mwisho nikachukua kiboda, kaniambia unikute mahala fulani nimepaki nimekusubiri, jamu ni kubwa. Kwa sasa magari yameongezeka, barabara za zamani za mkoloni. Vyombo vya moto ni vingi kweli kweli. Kwetu huwaga ni hivi, wakati wa uhuru kuna tatizo lilitokea kwa rais wa awamu ya kwanza. Aliwatimua upesi wa Uingereza. Angewaacha kwanza kwa muda wafundishe kwanza elimu ya kwao. Na leo wako wanashangaa kwamba Waingereza miaka 40 Tanzania na Tanzania hatujui Kiingereza. Si ni vile? Kwamba Wajerumani miaka 30 Tanganyika na Watanganyika ndio Kijerumani ni mbali kabisa. Sawa, tulikuwa na lugha zetu na Kiswahili ni lugha ya saba ya kimataifa, lugha ya saba ya kimataifa. Kwa hiyo mkazana vijana muijue Kiswahili ili kwamba wanapokuja wazungu na watufate kwa lugha yetu. Ijapokuwa ni fursa hata kujua na lugha nyingine za kimataifa. Lakini kwa mfano Waarabu wanaoweza kuongea Kiingereza ni wachache mno. Nimewahi kukaribishwa hata na mfanyakazi wa ikulu ya Gaddafi. Wewe unaniona ni hivi tu niko hapa. Mfanyakazi wa ikulu ya nini? Ya Gaddafi. Alikuwa anayaongea mambo ya Gaddafi. Hii anaongea Libya. Pale kasema unasikia? Ni hivi leo ndio anakuhitaji ni wewe. Ni wewe ndio akutumie. Huyu Mungu wetu aitembea na watu wa chini kabisa. Usikini wale wakubwa wenye majoho na mako, achana na hao, si ni mako na sifa, achana na hao. Ni wewe. Unasikia? Vijana, nimefurahi kabisa kutoka kwamba mnakwenda hata na mlimani kumtafuta Mungu. Wachungaji leo mlimani anaogopa sasa. Anaogopa kukonda, anataka awe na kitumbo. Tena akipata kitambi anaona kwake ni heshima. Mwili ni udongo. Mnanisikia? Jamani, tupo hapa tujifunze neno la Mungu. Ni hivi kwa sababu Mungu ndio anawataka ninyi. Hawa ambao mko wadogo kabisa. Sio yale majengo kule shaka jihesabu yake umejikinai muda wao umepita. Unasikia? Huyu Yesu anatafuta tena kwa upya atakaotumika nao. Nimeenda tu sehemu sehemu twingi twingi tu. Hawa dogo dogo wanaoanza. Niliomba wasajiliwe, nikaenda kwa askofu mkuu jana, niliongea hapa kwamba ninamwomba Mungu wasajiliwe. Maana serikali kwa imefuta usajili. Kweli wengi wamesajiliwa. Wengi Tanzania wamefanyaje? Wamesajiliwa. Na huko kwangu nina timu ya maombi, nina timu ya maombi. Ni kikundi kabisa cha watu 40 ambao wanakuja wengine kutoka humu Dar es Salaam na vizee. Mpaka wa miaka 70 utashangaa vibibi wa babu anapiga siku 7 bila maji. Huwa ninafundisha sana maombi kwa sababu niko muombaji. Nina kikundi kwa baada ya miezi miwili wanakutana. Si watu tutawalika Wakenya waje kukutana na Wakenya wenzao, wakutane na watu wengine ili wajuane na watu wengi. Siku moja wakaribishwe, ambiwa wakaribishwe kwenda wapi? Ndio hivyo, ndio uhusiano. Nimekuja na katibu wa maombi hapo. Bwana wabariki. Kanisa leo wanataka kuhubiri injili bila kuomba. Wanataka kuhubiri injili bila kufanya nini? Bila kuomba. Kama watu wa mapepo wanafunga na kuomba ili shetani awawezeshe mambo yao. Kwa mfano ningekwambia hii la kurithisha wanawake, kurithisha uchungaji, kurithisha kanisa mwanamke. Ni mapepo yali mapepo ya Tanzania ni hivi, kila mkoa unatawaliwa na pepo linalotawala mkoa na mchawi wa mkoa. Na wilaya ni hivyo hivyo, na mpaka na kijiji. Hapa mnaita kijiji gani hapa? Mapinga. Kuna pepo la Mapinga tu na kuna mchawi wa Mapinga ambaye ni mwenyekiti wao.
Kama ni Bagamoyo wilaya, yupo wa Bagamoyo, ukifundishwa kwenye hiyo elimu ya roho. Sasa hili pepo ndio inakaa na wa chini yake mwanadamu. Yaani kwenye serikali yao ni hawa. Lucifer ndiye mkubwa kwao, top kwao Lucifer. Wa pili Ibilisi kwenye serikali yao, wa tatu Beelzebuli. Ndio serikali, ndio nao wanaanza mawaziri. Sasa ukisikia ni wa Ibilisi, kama sisi umeambiwa kwamba hawa wa Tanzania kiongozi wao ni makamu wa rais, utakataa? Si mmoja tu. Si makamu wa rais anayefanya mambo yote. Beelzebuli hawa ni waziri mkuu ni nani? Tanzania, Kwa hiyo hatuwajui hata viongozi wetu wa serikali. Kwamba hawa ni Warame Kinchemba, utakataa? Hapana. Ana haki ama ameenda nchi za nje, huyo Lameck Nchemba angewaita Watanzania wako kule wakakusanyika kumsikiliza. Unasikia? Sasa na mapepo yana serikali. Hapo angani, hapo baharini, kuzimu na nini. Na hii Biblia imetajwa kwenye, imeandikwa kwa ina mtiririko tu wa sehemu nne kubwa. Sehemu ya kwanza ni dunia ambayo ni 99%. Sehemu ya pili ni mbingu ambayo inaongea mambo kidogo tu ya mbinguni. Kuna hivi mabarabara ya dhahabu huko, kuna Mungu, kuna malaika, kuna watakatifu, kuna makerubi, habari za mbinguni. Sehemu ya tatu inasema kuzimuni. Kuna kuzimuni makao ya mapepo, na kuna kuzimuni ile mahabusu kabisa ya watenda dhambi kwenye funza na moto wa kule. Yaani kuzimuni tungesema hivi kwenye hii lugha ya duniani, kwenye hii serikali ya duniani, serikali ya duniani inaitwa mahabusu ama selo ama lock up. Mahabusu ama selo ama lock up. Mwenye mahabusu ni anasubiri hakimu kuhukumiwa. Sisi tunafahamu hiyo. Mahabusu ama selo ama lock up ni anayemsubiri hakimu kufanya nini? Hii kwamba dunia ipo kwenye ulinzi, yaani iko chini ya ulinzi. Ukisoma Biblia inasubiri kutupwa motoni kwa ajili ya kukosea, ipo chini ya ulinzi. Kwa hiyo sasa kuna mahakama. Sikiliza sasa, magereza ndiyo jehanamu yenyewe. Magereza kwa kwetu kwenye serikali ya duniani ni nini? Magereza ndio jehanamu. Sasa jehanamu haijaanza kufanya kazi. Haijaanza kufanya kazi. Sikilizeni, jehanamu haijaanza kufanya nini? Kufanya kazi. Yenyewe inasubiri hukumu ya mwisho ya dunia na kuzimuni, na nyota na jua vyote vitupwe mule. Unasikia? Ndio inafanya kazi. Kwa sasa tu wanapelekwa kuzimuni kwenye kifungo ambako kuna mateso yasiyo ya kawaida. Na huko kwamba mateso ya kule, sio kuna Guantanamo Bay kule Marekani. Hakuna mateso yote duniani sio makali ya 1000 ambayo angefikia kwenye nukta moja ya mateso ya kuzimuni kule. Kwa sababu kwa mateso yoyote ya duniani unaweza kumkuta mtu hata anaongea na askari magereza, unaweza hata akaongea na mfungwa mwenzake, yuko kwenye mateso. Hata hospitalini mfungwa anaongea na daktari, ila sio kule. Kule ni kila mmoja anaugulia mateso yake. Kila mmoja anaugulia mateso kwamba ile dakika moja ukifika kule tayari umeshaoza. Kwamba funzo wa kule hawafi. Sasa kwamba funza ni hivi kwenye viumbe. Kuna viumbe vya majini. Huyu mzee Hermani ukimtupa majini saa moja, nitatoka na jina gani? Ukinizamisha majini, nitatoka na jina gani? Marehemu. Sio masaa matano, hii saa. Kwa sababu uhai wangu mimi sio wa majini. Unasikia? Na samaki je, ukimtoa na yeye saa moja majini unamweka hapa kwenye ardhi kavu, inakuwaje? Maana uhai wake ni wa wapi? Wa majini. Umenipata pale? Sasa hao funzo wa kuzimuni, wao uhai wao ni kwenye moto mkali. Uhai wao ni kwenye moto ule mkali sana. Ndio uhai wao. Ukimtoa mule anakufa kwa ajili ya baridi. Maana amezoea moto, ndio yule anayesubiri sasa mwili wako na mwili wangu, ole wetu. Kwa hiyo sasa nikachukua kiboda, Nilipoona kwamba hii gari sasa nisubiri mara fulani nichukue kiboda, nimekwama kwa ajili ya jam. Dereva wangu ananiambia bidi nichukue sasa kiboda. Nikafika ile eneo hayupo. Nikashuka hayupo. Ikabidi nichukue kiboda kukimbia airport. Sasa uwanjani airport huwa hairuhusu kiboda kuingia. Huwaga ni mpaka tu magari. Tukafika kwenye sehemu ya nani akazuiwa. Nilimwambia kabisa lakini huruhusiwi kuingia. Magari yakawa yanakuja pale yananipita yananipita, mwisho ikabidi niwaombe sasa lift. Hao wafanya kazi, jamani niombeni lift. Kwa hivi tu hawakuelewa. Niombeni lift. Maana mimi ule uzee na mabegi ilikuwa ni mbali. Nikafika hapo ananiambia sasa ndege basi limeshawachukua. Ingekuwa kama hii ya Tanzania ya Dar es Salaam, Moshi, sijui Mbeya, ni rahisi kabisa na Dodoma. Ni ndege inapaki hapo. Sasa sisi Mwanza ofisi iko mbali na parking ya ndege mbali. Wameshachukuliwa. Sasa nilipoenda tu jina langu, wakasema tumuulize kwanza nani captain wa ndege. Ilikuwa hawajawasha wao mpaka wafunge milango wawashe. Na alikuwa ni Muhindi Muhammad. Nikajua hii jina langu kwenye ulimwengu wa roho ni chukizo kwa hao. Nilikaa kama dakika 40 ndege haijaondoka, ndio ikaondoka. Nilidharau kweli kweli. Nenda ofisi nenda. Kwamba jina langu kwenye ulimwengu wao ni chukizo. Nasema shetani ulikuwa umempanga. Tena nilitaka hata niache kabisa. Baba papa mwanangu askofu akasema njoo tu, nilitaka hata niahirishe. Nilitumia pesa nyingi. Nimekuta na watoto wangu hapa, vijana wangu na wao, kumbe shetani amewapiga kule, lakini leo wako hapa. Amina. Wafanye kazi ya Mungu na mhakikishe mnawarudisha, sawa? Na mimi hawa watafika kwangu Geita hawa. Watafika kwangu hawa. Nitawaandalia, nina sehemu nzuri ya kulala. Niko kijijini ila nina sehemu nzuri ya kulala. Niko kijijini ila niko sawa. Sawa kabisa, utakuta vyoo vya ndani. Sawa, maji yale ya kisasa na nini. Amewahi kuja mzungu mpaka kwangu akashangaa, mzungu kutoka Norway kwangu. Amina, Bwana wabariki. Na alipofika wakanipigia simu kutoka Mwanza. Kuna mzungu mwalimu wa wachungaji kutoka Norway. Analeta semina mahali fulani mkoa mwingine, semina ya wachungaji. Atapitia kwako dakika 40, anda dakika 45 mambo muhimu ya kuelezea. Ila hata kula chakula, hata kula chakula. Kasema hivyo tu. Mimi nimeoa mke wangu anajua kupika. Amesomea mama shule za upishi. Alikuwa anafanya kazi Rayani hoteli za Rayani za kitalii za daraja la kwanza hapa Dar es Salaam. Na hoteli inaitwa Rayani Hotel kule Sinza. Anajua kupika. Kwa hiyo kweli walifika, alinihoji mambo mengi na nini. Alikaa saa 1 dakika 45 na alikula chakula. Kwa hiyo sasa nikampa pesa na jogoo mkubwa, akashangaa. Sema mara 4 ninakuja Afrika, kwa Tanzania mara 2, safari ya pili. Mwafrika kunipa pesa, Waafrika wako wanakimbia nyuma ya wazungu wasaidiwe. Wewe unatoa pesa. Akazipiga picha pesa, akazipiga nini? Picha. Nikaonyesha Ulaya, aliniachia na picha yake ya mke na watoto ninayo kule. Na ile jogoo nikasema, muungeniandaa siku 5 mnakuja kwangu, ningeenda mnadani kutafuta mbuzi ili kule nako kwenda katengenezewe mbuzi. Kweli ile kudharauliwa na kwenyewe, na hata kama uko maskini unahitajika utoe kwa mtu mwenye uwezo kibiblia. Alafu ajabu sasa ni hivi, wenye uwezo wagumu kutoa, wanaotoa sana ni maskini kabisa. Hata kwenye vielelezo vya ardhini, kwenye vielelezo vya nini? Sikiliza, Dar es Salaam mna bahari, mna nini? Haya maji ya bahari huwa yanakuja mitoni, yanayoingia kwa mwenzake ni maji gani? Na Biblia inasema hivyo hivyo, maji machache ndio yanayoenda kwenye maji mengi. Waziri ndio mtunuku heshima ya mapesa kumzawadia, yeye ndio ana mapesa hawapi. Rais ndio kabisa mtamwagia mapesa, ana pesa nyingi hao. Simewasikia na vijana wa Kenya walivyosema, wao ndio wamejilimbikizia. Ili sasa wewe ujilimbikizie kwenda wapi? Mbinguni. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Vijana, ninafurahi kabisa, msimkose Mungu awatumie. Maana wengi leo wapo shapu na pesa. Ili sasa ninyi mtembee na mambo ya nani? Ya Mungu, ufalme wa mbinguni, kuna kila kitu kule Yesu akirudi. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Na mimi nilikuja na wenzangu, si wamewahi kusalimia wale kama dakika ngapi, nina muda wa kutosha. Hebu karibu msalimie, mnisalimie kanisa.
Mlisalimie kanisa. Tumetoka huko kuja sehemu ndogo tu. Sikiliza, kwa sababu Mungu anahitaji. Hebu ile safari sasa ya Bwana Yesu kuacha utukufu kuja duniani ilikuwa ni kitu rahisi? Sio rahisi. Malaika kwenda kutangaza, akashuka, akatangaza wanadamu Yesu amezaliwa, ametoka utukufu. Sio kitu rahisi. Unasikia? Kwa sababu Mungu alijua kinahitajika na sisi ndio namna hiyo.
Bwana asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Kwa jina naitwa Deus Samsoni, natokea Katoro, niko kwenye timu ya maombi nikiwa pamoja na mchungaji Herman. Nawakaribisheni na wapenda wote, karibuni Katoro wilaya Geita, na wakaribisheni wote, na mnaotaka kujiunga na kikundi cha maombi karibuni. Katibu anaotanguliza. Karibu.
Haleluya. Majina yangu naitwa Elisha Misaraba Misambo. Familia yangu ninakaa Mreba, Bukoba, lakini Mzee Herman tangu naokoka miaka ile ya 93 amekuwa mwenyeji wangu, na sio kwamba napiga kampeni. Tunazo shuhuda kutokana na mafundisho na kuomba. Mara mbili naumwa nyoka nikiwa ndani ya wokovu, tunaomba. Leo niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kampeni, ni ushuhuda halisi kabisa. Basi namshukuru Mungu, baada ya kupata mwaliko nimekutana na ndugu zangu na watu kutoka Kenya na watu wa mahali hapa, msivunjike. Kwenye kundi la maombi tuna jumba kule tunaita nyumba ya hasara kwa mataifa yote. Unaona, ila ukija kama unaweza tatu tunakufundisha, utapata mafundisho. Kuna watu wamekuja huko wanaweza tatu, leo wanaenda 6 kavu mpaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtuombee, tunaiombea kazi ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanatakiwa wategemezwe na mambo kadha wa kadha. Lakini kwa vile Mungu amenifikisha hapa, neno la mwisho, najua sio rahisi tena kukutana pamoja, mtakutana na wengine. Basi upande wa uimbaji tujitahidi sana. Leo Yesu wetu ni mkubwa, inafika sehemu hatumuimbi Yesu, tunaimba mambo mengine tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi. Unashangaa mawazo ameingiaje kwenye uimbaji mpaka anaimbwa mzee tupatupa na ulevi na mambo kadha wa kadha. Wa kusifiwa na kuabudiwa ni Yesu peke yake tu. Ushuhuda wa mwisho tu ambao umetokea hivi karibuni, nikawa nasikia moyoni, ombea jambo fulani, omba Mungu tufungue na vifungo vya sintofahamu. Nikawa naomba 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 kwa muda mrefu. Mzee anatufundisha kuomba, ukianza kukemea kemea hata masaa 6, naomba tu mimi linakuja, Mungu tufungue na vifungo vya sintofahamu. Deus leta tu Biblia yangu hapo. Nikiwa naomba, baadaye mwanangu alikuwa anaugua mara kwa mara, alikuwa raha 5, anaugua mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikawa sielewi kuna nini, unapeleka kwenye vipimo wanasema mara sijui ni nini nini, unachukua vipimo anatibiwa, basi anapona. Kumbe amefungwa, mimi sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda sio wa kuumba. Operation ya Mungu ilipofika, mwanangu alitapika mojawapo ya madude haya. Jamani, hamjanilipa hela ili nije nijionyeshe kutafuta jina. Nasema kila ambacho Bwana ametenda kwenye malango yangu. Ametapika. Haya ni baadhi tu nilichukua ili nikufundishe, na ndipo nilijua kweli shetani yupo na anafanya kazi. Ametapika haya hapa, haya matatu haya ni mawe aina ya mola makubwa unavyoyaona hivi. Haya hapa mawili ni yale mambegu makubwa ya ndani, yale ya mparachichi. Ametapika mengi. Mengine kwa taarifa yako yalitokea hapa, ni muda mrefu, ushuhuda ni mrefu, ila ufunguzi ulitokea, alitapika haya mengi, na mpaka leo tunavyoongea hivi amefunguliwa, ni mzima. Kwa hiyo tunazo shuhuda kabisa za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni katibu wa maombi, karibuni sana, tuzidi kuombeana. Mungu wa mbinguni awabariki. Nina familia, nina mke na watoto watano. Asante.
Amina. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Ni hivi, msivunjike moyo jamani, msivunjike.